Huu si wakati wa kusemana, sio wakati wa kusengenyana, sio wakati wa kufitinishana, sio wakati wa mambo yasiyokuwa na maana ambao ukiyachukua ukiyatia katika mizani alafu natafuta jawabu baada ya kufanya mambo haya tupata faida gani? Yaani binadamu hataki kufanya jambo alafu natija yake haijulikani. Lazima ufanye jambo alafu litoe natija lile jambo. Lakini kama wewe utafanya fitina alafu haitafanya jambo lolote, italeta uharibifu tu, itakuwa haina maana yote. Kwa hiyo tuendelee kuheshimiana, tuondoshe mambo ambayo hayawezi kutuletea maendeleo, kisha turudi katika swali, Uislamu sasa hivi unahitaji nini? Ni ipi haja ya Uislamu sasa hivi? Utaona kwamba Uislamu sasa hivi unahitaji maendeleo. Kama unahitaji maendeleo, ndio tumekushaanza kuendelea, tumepata ofisi. Tumepata ofisi. Yuko kakangu hapa Sheikh Muhammad Ntulia, kafanya kazi barazani kwa miaka mingi, anajua. Na mzee wangu hapa wanaelewa, mfanya kazi miaka mingi, wanaelewa ni kitu gani. Na sasa hivi lile baraza la wazee sasa nitaanza kulitangaza, baraza la wazee la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA,
Allah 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 Allah.
ili kitokea watoto wamejisahau sahau, basi nyinyi kama wazee itakuwa mnaweka sawa. Kwa hiyo tutizame maendeleo zaidi, tusitizame kitu kingine. Jambo kubwa sana nililoliona hapa, nimeona watu wameangalia zaidi uwezo wa shekhe wa kata alikuwa na kaimu, na kama tulivyokushaeleza kwamba sasa athibitishwe. Hivyo hivyo katika kutafuta viongozi, tutafute viongozi ambao tunaona wana maslaha na sisi. Amani ndio kitu muhimu sana jamani. Amani sio kitu cha kuchezea, asikudanganye mtu bwana. Asikudanganye mtu sana wewe ukakaa kijana ukaona kwamba amani haiwezekani. Wewe mwana mdogo hujui masuala ya amani inapochafuka kuna kuwa na nini. Ndio maana Uislamu umekuja kuzungumza amani. Uislamu neno hilo ni amani. Maamkizi yetu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani tupu. Ndio maana kusema asalamu alaikum 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuh 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulinda ule umuhimu wa amani.
Ujenzi na ufunguzi wa ofisi hii ya BAKWATA ya kata hii ya Vingunguti inaenda kupelekea uwepo wa amani katika kata hii yote ya Vingunguti, Mnyamani na kata zote zinazozunguka. Watoto wetu wataendelea kufundishwa vyema kwa usimamizi wa ofisi kwenye madrasa na kwenye shule mbalimbali za msingi na za sekondari, kwa sababu usimamizi wa kiutendaji utakuwa karibu na maeneo. Na mimi nikuhakikishie, kwa kushirikiana na mstahiki meya, tutaendelea kuwa karibu na ile risala. Hata ukitupa kazi, tutaanza kuifanyia kazi ile risala ambayo wewe umepewa, lakini kwa sababu ni ya kwako, tutasubiri maelekezo ya kwako juu ya risala ambayo umepewa na watu.
Hapo ulipokanyaga hapo, baada ya mwaka mmoja au miezi 8, maana yake utakuta mifereji ya maji na taa za barabarani. Hiyo ni historia moja kaiweka Dr. Samia Suluhu Hassan. La pili ambalo amelifanya kubwa katika kata yetu, si vibaya kusema, na mwenyekiti wa kata hapo unaniangalia unaona aibu, watoto walikuwa wanakuja na viroba kwenda shule. Ndani ya miaka 4 yake katuletea zaidi ya milioni 900. Shule zote 4 za msingi zina tiles, zina bati za South Africa, zina feni na zina gypsum. Kuna siku Mpogolo aliniambia natamani ningerudi mtoto nikaja kuishi Vingunguti nikawa nasoma. Hayo mambo mawili ameyafanya makubwa ndani ya kata hii ya Vingunguti.